Mi napenda sana michezo.
Timu gani?
Yanga miaka yote tangu utotoni.
Yanga. Ni nyakati
Wewe nyie watoto wa miaka ya 2000 nyie, mimi ni Yanga ya kina Gibson Sembuli, unanifahamu? Sasa Gibson Sembuli unamjua wapi nyie?
Namjua. Ni nyakati gani ambazo ni mechi ya dabi ambayo utakaa ukaisahau, ukikumbuka una feeling ya Yanga na Simba?
Ya Yanga na Simba sijawahi kuhudhuria hata hii.
Hata sio kuhudhuria tu, hata matokeo ama kipigo ama kufungwa, draw, kwamba hii mechi hii inakupa washawasha.
Ya, ni nyingi sana za utotoni, za miaka ya 70.
Za karibuni, za karibuni
Za karibuni sizifuatilii sana, manake wamekuwa ninapata shida nikienda nakuta kuna siasa nyingi mpirani mle na nikiangalia kwenye nani
tarehe 8 MTV. Tarehe 8 kuna dabi Yanga na Simba March, siku ya wanawake, na kuna dabi ya Yanga na Simba.
8 ya mwezi, siku ya wanawake duniani.
Umezifuatilia hata juu juu ukasema
Kama ni tarehe 8 nitakwenda. Hiyo nitakwenda
kwa nini?
kwa sababu nitakuwa Dar es Salaam. Siku ya wanawake nitaenda kwenye shughuli ya nani ya wanawake, alafu baadaye nitaenda mpirani,
Matokeo unayonaje ukiziona hizi timu mbili zinaposhindana?
nitaenda kuangalia siku hiyo. Mimi
Na nini kilikufanya ukapenda zaidi Yanga tangu utotoni? Ni wazazi, ni wewe mwenyewe ama kuna mchezaji alikuvutia?
Gibson Sembuli,
Ndio alikuvutia.
Juma Pondamali Mensa, wa Mohamed Yahya Tostar, sawa sawa. Na wafahamu wachezaji wa nani, Sunday Manara upo hapo? Sunday Manara, nyie mnamfahamu huyu Manara wa sasa?
Maana
Sasa ndio wakati anacheza Uholanzi. Alipotoka Yanga akaenda Uholanzi.
Alienda Uswisi, alienda kucheza Uswisi, mchezaji wa kwanza wa Tanzania na kwenda kucheza mpira Ulaya. Sunday Manara alikuwa anaitwa Sunday Manara Computer. Yaani watu wanasikia computer, siku hizi tunacheza nazo everywhere. Sunday Manara Computer.
Na ukuwahi kutamani kuwa mcheza mpira zamani?
Nilicheza nilipokuwa shule ya msingi.
ikawa
Nilipoenda nani sekondari nikakuta watu wakubwa sana.
na Ulaya timu gani ambazo unazifuatilia?
Nafuatilia mpira sana wa Ulaya. Nafuatilia mpira wa Uingereza. Sijafuatilia kwa miezi kadhaa sasa kwa sababu nimekuwa busy sana. Lakini mimi ni mtu sana wa Manchester United.
Timu inashuka daraja. Sana. Timu inashuka daraja.
Ndio majanga yenyewe. Wakishuka daraja watachuma majanga, watakula na sisi washabiki wao.
Na kwenye muziki?
Nafuatilia, mimi nafuatilia sana mpira. Actually nafahamu mpira wa dunia hii utashangaa sana, kwa sababu nafuatilia na nafuatilia michezo sana. Riadha, tennis. I wish utafikiri nimekuwa mchezaji. Sikuwa mchezaji sana, lakini napenda sports.
Inawezekana vijana wako wale wawili wale.
Na sasa wale ni wataalamu zaidi. Hawachezi na wao kama mie, lakini wanafahamu mpira sana kwa utaalamu zaidi kuliko hata mimi.
Mtu anahitaji burudani baada ya kuwa amefanya pilika pilika nyingi na nini, he or she need to relax.
Yes.
Wewe mpenzi wa nyimbo gani? Bwana, unakula burudani hata ukiwa safarini.
Anapenda muziki, yes. Lakini napenda muziki wa
Omar.
Bob Marley. Kwa sababu sio tu ni muziki wa kuburudisha, lakini muziki unakujenga kifikra. Ukiwa mwanaharakati kama ambavyo mimi nimekuwa mwanaharakati, huwezi ukamsikiliza Bob usitake kumsikiliza siku zote.